Right, mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Ugo Media, na pia msemaji, katika wakati huu ningependa basi nikueleze mengi ya matokeo zaidi ambayo yameweza kujiri katika tasnia ya muziki. Leo hii basi na focus na muziki kumwangazia wasanii wawili wakubwa ambao basi wameweza kuwa wakitrendi sasa hivi. Basi naenda moja kwa moja kumwangazia msanii Harmonize na pia nitakuwa nakueleza machache kumhusu msanii ambaye basi anafahamika kama Rayvanny. Wote hao basi kuna mambo mazuri ambayo basi yameweza kutendeka kwa upande wa Harmonize, na pia tuweze basi kuelezea majanga pia ambaye yameweza kumkumba huyu msanii ambaye anafahamika kama Rayvanny. Tunaanza basi na Harmonize. Kuna taarifa ambazo pia zimeweza kuwepo na kumbuka kwamba leo hii tunaangazia kuhusiana na wimbo wake Harmonize ambao basi unakwenda jina la Leo. Ameweza basi kutolea video na ngoma hiyo imeweza pia ikifanya vizuri zaidi katika mitandao. Leo iliweza basi kukubalika vizuri, na nitakuwa basi nakueleza kuhusiana na ngoma hii basi imeweza au kwa sasa hivi jinsi ambavyo inatoa video hii itakuwa basi na trend namba ngapi, na uwezekano basi wa ngoma hii pia kufanya vizuri, kwa sababu mashabiki wengi basi wanamkubali Harmonize na pia wanakubali kazi zake ambazo anazifanya. Na pia msemaji, niweze kueleza tu kuhusiana na Harmonize. Kwa sasa hivi ni masaa 22 ambazo zimeweza kupita ngoma hii basi ikiwa ina trend katika basi mtandao wa YouTube, ili hali basi ngoma hii imeweza kuchukua pia trend, nitakuwa nakueleza nambari yake, lakini sasa hivi basi iko na views karibu basi wanaingia nusu milioni kwa sababu wako na 320K, na pia ngoma hii basi ina trend kweli kweli. Harmonize basi ameweza kushirikiana na Mbosso katika ngoma hii ambayo basi aliweza pia kuitolea audio, na leo hii siku ya jana basi ameweza kutolea video, na sasa hivi video hiyo ya ngoma imeweza pia kuingia basi 320 au 320 laki tatu views pale zikiweza. So far basi ni ngoma basi ambayo ndiyo imeanza basi, na utaona kwamba sasa hivi basi ina trend katika nambari 28 kwenye trending charts katika basi za nyimbo, na kwenda basi kwa siku kama tatu hivi sijazo, ngoma hii basi itakuwa imeweza kusonga kwa kiwango kikubwa zaidi. Harmonize pia katika video hiyo ya ngoma basi iliweza kukaa vizuri tayari zaidi, basi aliweza kuvalia pale kakofia ambako ni ka Jamaica kaliweza pia kuonekana vizuri, na pia usahau mistari za Mbosso pia ziliweza kukaa vizuri katika ngoma hiyo. Tuweze basi kuruka na kuangazia msanii Rayvanny. Rayvanny pia kuna mambo ambayo yameweza kumkumba. Kumbuka basi msanii wake Mac Voice waliweza basi kufanya interview na ikaweza basi kutikiza zaidi basi na kuwashtua wengi zaidi, na sasa hivi basi tuweze basi kuona Rayvanny basi nini kilicho au aliweza basi kuamua vipi, kwa sababu kwa upande wake basi Rayvanny aliweza pia ameweza kuwazungumza story tofauti, na pia msanii huyu Mac Voice pia aliweza kuzungumza story yake basi tofauti. Ningependa basi niweze kueleza Rayvanny basi nini ambacho basi aliweza kukifanya baada ya kuona kwamba msanii Mac Voice basi ameweza kuondoka katika level ya Next Level Music. Rayvanny basi alichokifanya aliweza basi kuposti kuhusiana na The New King ambaye basi ameweza kumweka pale kwamba ameweza kusajili msanii mwingine kureplace Mac Voice, na sasa hivi basi msanii huyu anakwenda kwa jina la Kuslav TZ anajiita hivyo katika mtandao wa Instagram. Na huyu msanii si msanii mkubwa vile, kwa sababu sasa hivi basi yuko na followers 7,203, na ameweza kuona kwamba ameweza basi kujiunga na Next Level Music. So tuweze kujua mambo yepi basi ambayo sasa hivi basi Rayvanny kile ambacho basi anafanya ni kuhakikisha kwamba anampandisha zaidi msanii huyu na kumweka katika level safi zaidi. Ni mambo ambayo basi iliweza kuwepo. Siku ya jana pia aliweza kuandika kwamba "Welcome big to the big team Kuslav", na akaweza basi kumtaja basi msanii huyo. Kumbuka inakuja tu baada ya story yake Mac Voice aliyo simulia kwamba Yeye basi aliweza kupitia majanga zaidi katika level ya Rayvanny. Kuonekana kwamba hakuwa basi analipwa pesa, hakuna mkataba ambao basi aliweza kuandika mzuri. So ni mambo ambayo unaona kwamba iliweza basi kumupelekea yeye basi kujuta zaidi, lakini pia ni matokeo ambayo nimeweza basi kueleza. Mtazamaji, endelea kutazama chaneli yetu kwa mengi zaidi.